Al Husny TV, ukumbusho kwa jamii. Al Husny TV, ukumbusho kwa jamii.
الرحمن الرحيم. أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلقنا ليثبت لنا أنه قدير على كل شيء، صلاة وتسليما على من قال يا معشر الشباب، على من قال صلى الله عليه وسلم أكثروا من ذكر هذه اللذات يعني الموت. Watukufu wa Islam, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala na rehma na amani zimeenda kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Waislamu anasema ya kwamba akitufahamisha kwamba akthiru min dhikri hadhihi ladhati yani almaut, akituambia kwamba tukufu Islam tuzidishe, zidisheni, zidisheni ikumbuke ladha ambao ni umauti wa Islam, jambo ambalo wengi wetu kwa sasa tumelisahau Waislamu, jambo ambalo ukitazama katika umma wa Kiislamu kwa sasa, wallahi kila mmoja amekuwa ni bizi ya maisha, lakini amethubutu kabisa kusahau jambo hili ambalo Waislamu Mtume katufunza kwalo, ambalo ukitazama wengi wetu wallahi kila siku kila ukikwicha wallahi wanakwenda mbele yake Allah tabaraka wa taala. Ni mfano mdogo tu Waislamu leo tumeweza kumstiri ndugu yetu, kaka yetu kipenzi, ambaye ukitazama pale Waislamu wallahi tumemlaza ndugu yetu ambaye wallahi mengi ametamani afanyike, lakini leo Allah tabaraka wa taala akamchukua na kamkhitari Waislamu. Kumbe kuna wajibu ya kujikumbusha jambo hili Waislamu. Jambo lingine Waislamu nitapenda kabisa nikufahamisheni kama gisa alivyosema mtukufu wa daraja Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kwamba kuntum nahaitukum an ziyarati alqubur, hapo mwanzo nimeukatazeni nyinyi Waislamu, nimeukatazeni nyinyi masahaba kuyatembelea makaburi. Falan, ima sasa masahaba zangu, fadhuruha, yatembeleni makaburi, kwa sababu fa innaha tudhakirukum al-akhirah, kwa sababu Waislamu kuyazuru makaburi itakufanyeni wewe kuikumbuka akhira, itakufanyeni nyinyi kumkumbuka Allahu Rabbul Izzati Jalal na kuyakumbuka maamrisho yake Allah tabaraka wa taala, na atakumbusheni Waislamu kuyajua mafunzo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Utapotembelea makaburi utafahamia kwamba utawaona Waislamu wengi wamelazwa hapo. Waislamu matajiri walikuwemo ndani miongoni mwao, kuna matajiri humo ndani Waislamu, na kuna masikini humo ndani, kuna watoto Waislamu ambao ukiwatazama hawajamkosa chochote Allah, lakini leo wamelazwa hapa. Utapokuja hapa utatambua kwamba wallahi kuna umuhimu na kuna haja kuyafanya haya. Kwa sababu gani? Tudhakirukumul akhirah, itakufanya wewe kuipa dunia nyongo na kuikumbuka akhira. Tukufu Islam, ndugu Muislam, hii ni hali ambayo kila mmoja anapaswa ifahamu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, katuambia kwamba kasun wa kullu nasu sharibuha, katuambia kwamba Islam umauti ni gilasi na kila mmoja wallahi, upende usipende Muislam, gilasi hili utalitumia maji. Kwa nini Mtume Islam afananishe umauti na gilasi? Kwa sababu katika maisha ya mwanadamu huwezi ukatumia kutwa nzima Islam maisha yako bila kuitumia gilasi ambayo ni kikombe. Ndio maana tunasema kwamba tukumbukeni kwamba Uislamu mauti ni gilasi na kila mmoja atanywa ndani ya gilasi Muislamu. Kwa maana hiyo Islam, Allah atuambia kwamba Mtume sallallahu atuambia kwamba fatazawadu fa inna khaira zadi taqwa, tujiandaeni Waislamu, tuiandae safari hii Waislamu, tuiandae safari yetu. Fa inna khaira zadi taqwa, haika kujiandaa kuzuri kwa safari Waislamu ni ucha Mungu Muislamu. Na Mtume ukitazama Waislamu wanaposema makudam, aliposema maneno kama haya, kilichokusudiwa Waislamu ni kuikumbuka safari ya kuiaga dunia Waislamu, ambao ni mauti, ambao leo Waislamu wengi miongoni mwetu wamelazwa hapa Waislamu. Leo miongoni mwetu wazazi wetu wamelazwa hapa. Ndipo Mtume anakuambia kwamba jitahidi kabisa kuyafanya yaliyokuwa mazuri, ili utapoletwa hapa Muislamu iwe ni sababu ya kunusurika na maisha haya ambayo Waislamu, maisha mabaya, maisha barzakh Waislamu. Hakuna maisha mazito na mabaya kama tunavyosema kwamba ugeni mbaya Waislamu ni ugeni utakaokuja kuanza hapa kaburini Waislamu. Ukitazama Muislamu, wallahi ni ugeni ambao ndani yake wallahi hakuna msaada wowote isipokuwa yale ambayo utakuwa umeyatenda katika maisha ya ardhini ulipokuwa na uhai wako.
Kama kumwabudu Allah na kuzifata amri zake Allah na kuyafuata maamrisho yote alitufunza mtukufu wa daraja Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio zawadi yako kwa siku ya leo Muislamu, ambaye natusia katika siku ya leo. Tambua kwamba wallahi huu ni ukumbusho wangu, ni ukumbusha bila kusahau nafsi yangu, wallahi tuzidishe kabisa kuikumbuka kikata ladha ambayo ni mauti wa Islam. Kinamfanya mwanadamu kumwacha mama akiwa ni yatima, kinamfanya mwanadamu kuacha watoto wake akiwa ni mayatima, kinamfanya mwanadamu kumwacha mjane Waislamu, ambao katika uso wa ardhi Waislamu wanatapakaa vitoto vya yatima. Ukiwatazama wallahi baba zao hawapo, walimiliki vya kumiliki, lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliwapenda zaidi, akawa mwenye kuachana na Muislamu. Kwa mwenye akili wallahi tambua kwamba mission kubwa ambayo Allah ameleta duniani kwayo, isipokuwa tambua kwamba hakuna chochote kitu isipokuwa nini? Ibada Waislamu, ibada yake Allah tabaraka wa taala ni sala. Kwa hiyo Muislamu shikamana na sala kama alivyotuamuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio itakuwa jambo lizuri litakusaidia katika maisha ya barzakh baada ya mauti kukufuata. Muislamu wallahi mwenye akili, tazama hawa ni ndugu zako, labda baba yako yuko hapa, labda mwanao yuko hapa, labda dada yako yuko hapa Muislamu, labda kaka yako yuko hapa, ameletwa hapa. Akili kwako wewe, nini kifanyike? Nini kifanyike Muislamu? Fanya ibada ili utapoletwa hapa upate vya kutetea. Ndugu yetu tumemwacha kwa Islam, hakuna jambo lizito kwake kama usiku wa leo, usiku wake wa kwanza ndani ya kaburi, ambaye Waislamu mjomba hatakusaidia, mali zako hatakusaidia, kiburi chako ulichokuwa nacho ardhini hakikusaidia chochote kitu. Kitachokusaidia kitu gani Waislamu? Ni yale uliokatuambia mengi kutokana na umauti, katuambia mengi Waislamu kutokana na hali kama hizi. Ndio maana katuhimiza Waislamu tujihimize kuyazuru makaburi, maana ukizuru makaburi Waislamu, wallahi itakuwa ni sababu ya kufanya wewe kuiacha dunia na kufanya wewe kumfata Allah kile ambacho tukuamuru kwacho na kuyafuata mafunzo yake mtukufu wa daraja Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Moto Islam, kwa maana hiyo wallahi tuombe Allah atuepushe na mambo mabaya, tuepushe kwa ibada yake. Wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.